Tiger mnyama Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Mshahara wetu wa kwanza shilingi ngapi?
150,000.
Kwa mwezi.
Nikaona ni mshahara mkubwa sana kwangu.
Kula kulala wapi?
Kula kulala, kulala na lala macho.
Aha, okay, nilisahau.
Kula na
Jamaa kanijibu vizuri, kulala analala macho, si mlinzi, nilikuwa sijaelewa, I'm sorry bwana. Kwa hiyo kulala unalala macho.
kulala na lala macho, kula na kula geto nikisharudi asubuhi.
Nilitaka kujua kwamba ile 150,000 unajilipia kodi, kula kila kitu, au mzungu kuna vitu vingine anasupport
Nilikuwa najilipia kwenye kodi.
kwenye ile 150? Kwenye 150 ulikuwa unatumia shilingi ngapi kulipalipa kila kitu na baki shilingi ngapi kwa mwezi?
Sababu nyumba niliyotafuta nitafuta nyumba ya hadhi ya chini kwa sababu ya uwezo wangu mdogo. Nilikuwa nalipa shilingi 5,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi, okay.
Ndio.
Ukipiga mahesabu ulikuwa unatumia shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi nilikuwa natumia kama 20,000 ambayo nilikuwa nanunua mahindi shilingi 10,000. 10,000 nanunua mafuta na 5,000 nabaki kama ya machumvi, sijui vitu vidogo vidogo, vitunguu nini kama 25,000.
Ndangasa hanywi pombe wala haongi wanawake.
Hanywi pombe wala haongi wanawake.
Kwa hiyo ulikuwa unabaki kwa mwezi na 120,000 mfukoni.
Nabaki kwa mwezi.
Hiyo ulikuwa unaiweka kwa ajili ya nini? Na ni kweli ilikuwa inabaki?
Ilikuwa inabaki kupitia nikaa na lengo la kuweza kupata kwangu sasa.
Ah, okay. Sasa ndio unaanza kuzichanga.
Nazichanga changa ili nipate kwangu. Sasa ilivyofika muda wa kupata kwangu sasa, nimenunua uwanja.
Nisimulie. Nataka nijue ilienda kwa muda gani hiyo kazi, ugumu wake. Kwanza kuchunga nini? Kondoo?
Nilikuwa nalinda kondoo.
Unatoa wapi, unapeleka wapi?
Na walinda tu pale pale ofisini kwake kwenye mavazi yake.
Basi.
Akishaingia jioni anapokuja kulala, mimi ndo nabaki nayo siku mzima.
Kondoo.
Asubuhi anatoa baraza Ndangasa anaenda kuchunga.
Molinge, sembe na uhusiano gani na kondoo?
Yule wa sembe tofauti ndio yule mwenye kondoo.
Yani ni vitu ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja. Kwa hiyo hapa alikuwa anauza sembe kwa ndani mle, ukiingia kwa ndani kuna sehemu anauza nyama sausage ambazo zilikuwa zinachinjwa zile kondoo kwa ajili ya sausage. Pamoja na ng'ombe na nguruwe zilikuwa zinachinjwa pale. Mpaka sasa bado zinachinjwa, ila japo amenunua Mwarusha mmoja ndo anatumia pale ile nani ile ofisi.
Ah, okay.
Ndio.
Kandangaso alikaa na kondoo wa mzungu kwa muda gani? Maisha yalikuwaje?
Pale nilikaa kama miezi mitatu hivi. Nilivyokaa miezi mitatu nikaa nimecholeshewa sehemu kuna kazi yenye hela nyingi.
Pale pale.
Silverland, nikaingia Silverland, nikaa nalipwa 300,000, 290,000.
Nifundishe, huwa mnacholeshanaje michongo ya kazi?
Siku hiyo aliingia kuna Masai mmoja alikuwa anaitwa Jafet, alikuwepo kule. Yule tulikuwa tunakaa yani kama tuko rafiki.
Washikaji.
Na lika ni moja. Itabidi kama niambia bwana njoo uombe kazi kule, kuna nafasi. Siku hiyo nilivyoenda nikamwambia kweli kuna nafasi za Masai, wanahitajika Masai hapa kama watano hivi. Mimi ndo nikawa kama wa pili.
Katika wale watatu.
Nikavuta na wenzangu tena watatu tu.
Hivi kwanza nipe story moja. Wamasai ni watu ambao mnashikana sana mkono, mnabebana sana eh?
Nikipata kazi mimi afu kaa na kuna nafasi nyingine itakuwa na nimuite mwenzangu.
Lazima umtafute Masai mwenzio.
Lazima nitafute mwenzangu, Masai mwenzangu kwa sababu ili tusinyanyasane kwenye kazi.
Huo ndo utaratibu wenu.
Sababu nikishamweka Mhehe au Mswahili ataninyanyasa kupitia simu, sehemu za kufanyia dili anazijua.
Kwa sababu Waswahili sio watu wazuri kwenye dili eh?
Sio watu wazuri. Kwa hiyo tunakuta tunakuwa sisi wenyewe.
Lakini kama umemsaliti Ndangasa hivi Molinge,
Ni kwa sababu niliondoka pale kupitia mwizi niliokamata kana ananitishia kunifuatilia kwamba nitakufuata.
hujanisimulia hiyo. Ulikamata mwizi pale Sembe Safi? Ilikuwaje?
Nilikamata mwizi. Siku hiyo niliondoka asubuhi. Nilivyoondoka asubuhi kumbe wao walinichallenge wakabaki kwenye pori.
Wakina nani sasa?
Au wezi. Nilivyoondoka nafika nyumbani namkuta Blaza Ndangasi, wewe vipi umeacha salama? Nikamwambia pako salama. Kumbe wale nimeacha polini. Nilivyotoka tu nyuma wenyewe wakaingia wakatoa kondoo.
Wangapi?
Akatoa kondoo mmoja. Sasa pale walipotoa kondoo mmoja, mimi sehemu ambako wamelala kondoo walilala sehemu nyingine. Sehemu alikokuja kuchukuliwa kondoo alikuja kuchukuliwa sehemu nyingine. Tukaanza ugomvi mimi na Blaza Ndangasi. Nikamwambia hapana, ndio maana umechelewa kuja kunipokea. Wewe kuna watu uliwalenga waje wanibie.
Kuna mchongo.
Kwa sababu ya nini mburuzo? Hizi kondoo zimelala kule. Mburuzo uje umeanzia hapa. Ni nani aliyoswaga kondoo kutoka kwenye zizi lile kule mpaka hapa?
Kama ingekuwa imeibiwa, nimeibiwa mimi usiku, basi mburuzo ungeanzia kule ilikolala Kondoo zikolala.
Wewe. Zilikolala kule kwa mwanzo.
Kwa mwanzo. Sasa mbona umeanzia hapa mlangoni? Hapana, wewe ndio ulioniibia. Ugomvi ukasimama.
Sasa hapa msikiliza mwenyewe nimekuwa na hamu. Kwa hiyo unataka kuniambia nani alichukua Ndangasa alihusikaje pale?
Hakuwa yeye amehusika, ila kuna wafanyakazi ambao walihitaji mimi niache kazi.
Aha, wakuchezea mchongo.
Wanichezee mchongo. Kwa hiyo baada ya hapo nikapiga mahesabu, ugomvi huu tutaumizana. Nikaenda kudanganya kwa jamaa fulani pale Hemi migambo migambo hivi, nikamwambia mzungu ametoa fungu. Kondoo ikamatwa haraka sana, nikadaka wale watu. Nilivyodaka mzungu akaa Kenya, tukampigia simu kutumia email.
Imeonekana kondoo.
Imeonekana lakini imeshachinjwa. Akasema basi acheni nitakuja. Afande mmoja Afande mmoja ni mkuu wa kituo pale sasa hivi, mpaka sasa yupo pale Ifunda.
Ni kweli ilikuwa imechinjwa?
Ndo alikuja kuniona pale na kuhakikisha kwamba kweli niliibiwa na kweli nimekamata. Basi ndipo tukaendelea na hiyo, yule mzungu akasema basi acheni mimi mpaka nikirudi nitakuja kumaliza. Sasa baada ya kuacha, watu wakawa wanitishia kunifuata pale boma peke yangu, usiku sinakuwa peke yangu. Akasema hapana, nitapoteza maisha.
Kosa lako ni nini? Kwa sababu umewakamatisha.
Nimewakamata.
Okay. Silverland. Mshahara shilingi ngapi?
Ilikuwa 300,000, 290,000.
290,000. Kulala kwako, kula kwako, kila kitu.
Kila kitu.
Unalinda nini?
Pale kuna mabanda ya kuku tuliokuwa tunalinda.
Una kuku tu kwa ujumla.
Kuku tu kwa ujumla.
Nisimulie maisha ya Silverland, nafikiri hapo ndo ulianza kupata na mwanamke sasa.
Maisha ya Silverland ndio yalinifanya mpaka nikajenga kule Dodoma, nikapata na huyo mwanamke naye anafanya kazi humo ndani.
Kwani subiri kwanza. Mke wako wa Dodoma ulimuoa lini?
Ilikuwa muda.
Unakuja Iringa Dodoma umeacha mke?
Nimeacha mke.
Unisimulia?
Tunaoa bado wadogo, nimeoa bado mdogo.
Wamasai kawaida mnapewaga wake bado wadogo. Wewe ulipewa ukiwa na umri gani?
Mimi japo nilitafuta mwenyewe, nilikuwa kama na miaka 20 na kitu.
Ulikuwa na miaka 20 na kitu. Ukampata Mmasai mwenzio?
Alikuwa ni Mgogo.
Mgogo.
Alikuwa ni Mgogo.
Kipindi kipi? Hem, nikumbushe ulikompata. Kipindi kile unakaa kwa yule jamaa kule?
2019.
Kuna kipindi ambacho ulichokuwa unakaa
2009 ndo nilioa.
Kipindi kile ambacho mshahara kondoo, si ndio?
Nilivyotoka kwenye mshahara wa kondoo ndo nikaondoka nikaja Luambo, nikafanya kazi pale nikapata hela ya kuoa.
Luambuyuni ulishuka pia? Umekaa muda gani?
Pale nimekaa kama nimechunga mwaka mmoja.
Mwanangu mbishi Hiyo ya Mbuyuni. Kwa hiyo Mbuyuni ulimpata bosi mwingine ukaishi naye mwaka mzima.
Nilikuwa nakaa na shangazi yangu, dada yake na mzee.
Na dingi. Pale ulikaa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, baadaye ya kuona nimechoka ndo akanipatia 400,000. Kanipatia hizo 400,000 ndo nikaenda kumpata yule mwanamke.
400,000 kwa ajili ya nini? Tunaagana sasa.
Tunaagana.
Ukarudi nyumbani.
Nikarudi nyumbani.
Akili iko kwenye kuoa.
Nikaoa nipate kwangu nipambane na maisha.
Ukafanikiwa.
Nikafanikiwa ndo nikaoa yule mwanamke. Sasa baada nimeoa mwanamke nikaja sasa naanza kutafuta mara nyingine sasa.
Sasa baada ya kuoa yule mwanamke ndo ukapataga akili ya kuja kwenda Songea mara ukadondokea Iringa. Kwa yule bibi ulimwacha Dodoma.
Nilimwacha Dodoma.
Alikuwa na watoto?
Watoto wawili.
Wawili.
Mmoja nilimkuta wa kwangu, mmoja anaitwa Rose.
Yeye ulimkuta na mtoto pia. Unaondoka zako kuja Iringa amekupa baraka.
Tuliagana vizuri bila shida.
Fresh.
Kwamba bwana nenda kahangaike utarudi.
Huyu hapa ilikuwaje? Umeingia Silverland. Nisimulie tulivyokutana.
Tulivyokutana wakati mimi nimeingia Silverland nafanya kazi pale, akawa anapita pale getoni kwangu, anapita anaenda, kuna dada mmoja akawa Dada mmoja akawa anaitwa Asia.
anafanya kazi hapo hapo.
Yule dada alikuwa rafiki na mke wangu. Akaja akakuta kuna dada fulani hivi vya pale Hemi vikawa vinanitembeleaga pale muda wa jioni. Akasema hapana Luka, wewe umekuja kutafuta. Hao wanawake ni malaya afu wana ukimwi wanaweza kuachishia. Umekuja urudi na afya yako, sitaki. Kama unataka mwanamke nikutafutie mwanamke ambaye ametulia.
Huyo ni nani alikuwa anakuambia?
Dada moja anaitwa Asia.
Mnafanya naye kazi pale?
Tulikuwa tunafanya nayo kazi Silverland.
Alikuwa anakuambia tu kwa roho nzuri.
Kwa roho nzuri. Basi ndo akaanza kuniletea huyo binti sasa ambayo ni mke wangu sasa.
Huyo binti lakini hafanyi kazi pale.
Akawa anafanya kazi naye mle.
Okay, kwa hiyo Asia akawa amempigia pande mkeo. Okay.
Basi akawa anakuja naye pale, mimi nimepika manyama mengi pale, tunapika tunakula. Sasa mimi sielewi, sasa mwisho wa siku nikamwambia wewe huyu nitongozee huyu, akasema basi ndio nilikuwa nakuletea siku zote uangalie kwanza, ila nisikwambie kwamba ndo huyu.
Ni Masai boya ile eti liko wewe huyu nitongozee huyo. Akasema ndo huyu sasa.
Akasema ndo huyu. Basi yule dada Akakataa. Alipokataa ikafika mwisho akawa amebadilisha hadi njia. Siku hiyo mvua inanyesha.
Yaani amekukasirikia hadi njia hapiti tena.
Siku hiyo mvua ikawa imenyesha, mimi nikasema ngoja nizunguke huku nipitie hii njia kubwa ambayo haina ukungu. Na yeye kumbe ndo amepigwa na mvua, tunakutana hiyo hiyo njia. Kama saa 9, saa 11
Jioni.
Nikamsimamisha, ndo akanipa namba ya simu, tukaongea tayari. Baadaye tukaanza kuchati kwenye simu. Kuchati kakubali. Kakubali, nimetembea nayo kama wiki, baadaye ananiambia mimba. Mimba wiki. Akasema na mimba kweli, mi hali nilionayo sielewi.
Yaani jamaa iko mimba wiki, mimba inaingiaga siku moja Masai vipi?
Basi.